Kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wiki ya huduma kwa wateja duniani. Na sisi kama taasisi ambayo inatoa huduma tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo zinakidhi matakwa ya wateja wetu. Hilo ndio lengo la kukutana kwetu hapa. Kwa hiyo tumeitana kwa ajili ya kuadhimisha hiyo siku ili umma ufahamu zile huduma ambazo tunazitoa na umuhimu wa wateja kwetu, kwa sababu kama unafahamu, bila ya wateja au bila kuwepo kwa wateja ambao tunawapa hizo huduma, nadhani ZSSF isingekuwepo. Lakini kuwepo kwetu hapa au utoaji wetu wa huduma ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hao wateja ambao wanakuja kwetu tunawapatia hizo huduma. Kwa hiyo hilo ndilo lengo la kuitana hapa. Kwa hiyo kama mnavyoona leo kidogo ofisi yetu imebadilika hapa kwa kuadhimisha hiyo siku. Yaani watu wafahamu kwamba ZSSF nayo inaadhimisha hiyo siku kwa ajili ya kuwajali wateja wetu, na huduma mbalimbali tunatoa kwa hao wateja, ikiwemo ya utoaji wa mafao, ulipaji wa mafao, ukusanyaji wa michango hiyo ambayo baadaye nayo tunaiwekeza katika maeneo mbalimbali kwa lengo lile lile la kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma kwa wateja wetu. Na jamii inatakiwa ifahamu hivyo, aielewe kwamba ZSSF nayo kama ikiwa ni kama taasisi ya umma inalo hilo lengo au ina kazi za msingi za kuhakikisha kwamba inafikisha huduma kwa wateja wake. Na hiyo hifadhi ya jamii inakuja kwa nini? Kwa sababu tunadili na hao wateja. Nadhani hata hilo jina lisingekuwepo katika muktadha huo. Lakini imeitwa hifadhi, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa sababu tuna serve au tunahudumia jamii. Na hii jamii iko nyingi, kuna jamii ya wanyama, ya ndege, si ndio? Lakini sisi tumeitwa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa sababu tunahudumia jamii ya watu. Hilo ndilo lengo letu la msingi ambalo limetoweka hapa. Kwa hiyo tupo hapa tukihakikisha kwamba tunafikisha hizo huduma kwa jamii na wateja wetu wanapata huduma katika hali nzuri kabisa.
ZSSF,